Eneo la kwanza ambao wameahidi watataka kufanya ni kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea kwa kutumia gesi asilia. Na kwenye hili tupo na mkurugenzi mkuu wa TPDC chini ya Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa Nishati kuona namna ambavyo tutafanikisha tufanye maamuzi ya haraka kusaini ikiwezekana term sheet na kukubaliana jinsi ambavyo tunaweza tukauziana ile gesi ili waweze kufanya uwekezaji mapema. Tunajua kwamba tuna shida kubwa ya mbolea. Kwa hiyo tunatumia natural gas au gesi asilia kutengeneza mbolea ya ammonia ambayo ni mbolea ya msingi na baadaye urea tukichanganya na phosphate, tuna soda ash kule Mijingu, kule Ngaruka, tukichanganya na hizi bidhaa zingine tutapata aina mbalimbali za mbolea NPK, sijui na hizi CAN na nini. Kwa hiyo eneo hilo ni la kwanza ambayo tunaamini kabisa itasaidia sana wakulima wetu sana na kupunguza nakisi kubwa ambayo tunaitumia kuagiza mbolea kutoka nje na kulipa hela nyingi huko. Na sasa hivi tumesikia kwamba duniani mbolea bei imeongezeka. Kwa hiyo sisi tukizalisha maana yake tutapata pia fedha nyingi zaidi kwa kuuza kwenye soko ambayo bei zake zimeongezeka. Lakini eneo la pili ni la ujenzi wa kongani ya viwanda au industrial park. Tumedhamiria, lakini pia na mmemsikia Mheshimiwa Rais msisitizo wake kwamba ni vizuri tuwe na maeneo ambayo tumeandaa tayari kwa ajili ya uwekezaji. Huwa ni ngumu kidogo namuonyesha mwekezaji pori alafu ndo anaenda kujenga kule. Kwa hiyo wao kule kwao wamejenga industrial parks nyingi nyingi tu. Kuna zingine ambazo nilizitembelea na hapa wameahidi kwamba watajenga industrial park yenye ukubwa wa square meter milioni 2. Ni kubwa sana. Na tutaweka viwanda vingi mle, na ndani ya miaka miwili atajitahidi kuwavutia makampuni ya kutoka Misri ambayo yanawekeza kwenye viwanda mbalimbali ndani ya parks mle ambazo atazijenga yeye, karibu makampuni 50 ambayo itatengeneza fursa kubwa sana za ajira, lakini pia na kupanua wigo wa walipa kodi upande wetu sisi, na pia kutengeneza bidhaa nyingi ambazo kwa kawaida huwa tunaleta kutoka nje. Kwa hiyo pia tutakuwa na fedha za kigeni. Kwa hiyo eneo la pili. Lakini eneo la tatu tunayo reli yetu ya kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay, na pale Songea kunakuwa na tawi la kwenda Ludewa ambapo kuna machimbo yetu ya chuma kule Liganga na makaa ya mawe kule Mchuchuma. Jumla itakuwa ni kama kilomita 1000 na itajengwa kwa standard gauge, kwa kiwango cha kimataifa cha kisasa kama hii tunajenga reli ya kati. Na mfumo ambao tumeweka kwenye mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 awamu ya 3 ambao tumeupitisha juzi ni kwamba tunahitaji wawekezaji waingie kwenye hayo maeneo miundombinu yenye fedha nyingi ili washirikiane na serikali. Sio lazima serikali ijenge kila kitu yenyewe. Kwa hiyo wao wamekubali kwamba watapitia vizuri zaidi na kuona namna kutafuta partners wao waweze kujipanga na walete mapendekezo ya namna kutekeleza mradi. Na gharama yake ni kama bilioni 5 dola za Kimarekani kujenga mifumo pamoja na kuweka reli zile pamoja na mabehewa na nini na systems zote za signal system, kila kitu ni dola bilioni 5. Kwa hiyo kama kutakuwa na makampuni mengine yanakuja na ofa zaidi, basi tutashukuru na tutajadiliana nao, lakini wao wameonyesha dhamira ya kwenda huko pia. Lakini kuna maeneo mengineyo ya uwekezaji, lakini pia wa ukandarasi jumlisha na kugharamia. Yako maeneo ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia gesi, lakini pia kwa kutumia maji hydro, lakini pia kutumia solar wanaweza, lakini pia kujenga transmission line ambayo ni zile line kubwa kwa ajili ya kupeleka umeme kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine kabla ya kuanza kudistribute, kusambaza kule chini.
Tumeanzisha timu ya pamoja. Timu yetu ya wataalamu na timu yao zimekaa kuanzia leo kuanza kazi mahususi kuainisha miradi na namna uwekezaji. La pili, tumetoa maelekezo ndani ya wiki 2 wataalamu wetu na wataalamu wao watakuwa wameshafika mahali ambapo ile miradi wameweka mpango mahususi na mpango wa utekelezaji wake. Na ndani ya miezi 3 tunatarajia baadhi ya makubaliano kuwa tumesharidhia na kuanza kusaini makubaliano ya awali ili utekelezaji uweze kuanza.